Sasa tunakamatia simu pia kwa Chandimu mwenyewe. Sasa hii ni moja kwa moja kuhusiana na project ya Monchwari ambayo ilikuwa inafanya vizuri pia kule mjini YouTube na ikaishia katikati. Watu wengi sana wanatamani kufahamu kitu gani ambacho kili happen mpaka ikatokea ile Monchwari ikaishia katikati na sasa hivi tumehamia kwenye soka. Kitu gani ambacho kilitokea kwenye tamthilia ya Monchwari mpaka mwendelezo wake sasa umeshindwa kuendelea? Huyu hapa Chandimu anafunguka kwenye moja na mbili.
Kuhusu mwendelezo wa tamthilia ya Monchwari, kuna changamoto ambayo ilijitokeza kidogo ambayo ilikuwa nje kidogo na uwezo wetu, kwa sababu pale tulipokuwa tunashutia ilikuwa ni hospitali kabisa. Hivyo baadaye kuna changamoto za miliki wa ile hospitali akaja akaleta shida, na ndio maana tukashindwa kuendelea na tamthilia yetu pendwa ya Monchwari. Lakini sasa hivi tupo na tamthilia hii ya soka, basi tuendelee kuifuatilia kwa sababu naamini itaweza kukata kiu za mashabiki zangu, kwa sababu ni hadithi nzuri na kali na ya kuvutia sana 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 sana, yeah.
Mm.
Bana no.
Ile location ilikuwa ni hospitali. Kama mfuatiliaji mzuri wa Monchwari utakuwa unaelewa kitu gani ambacho Chandimu amekieleza pale.
Mm.
Kwa sababu mule ndani kulikuwa kuna mazingira fulani hivi ambayo yanakuonyesha like chumba cha kuhifadhia maiti na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni hospitali kabisa. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo ameelezea hapo kwa nini mwendelezo wa Monchwari umeshindwa kuendelea.